Assalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Mohamed Suleiman Abdullah, kwa kuzingatia itifaki, naomba nitambue itifaki nzima ya viongozi wangu, wageni wetu, waandaaji na wote ambao tumealikwa hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba uridhie kusimama kwangu ni kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam kukukaribisha na kukushukuru. Unayo majukumu mengi sana ya kumsaidia rais wetu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Unayo majukumu mengi sana ya kumsaidia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini umeacha, umeitikia mwaliko wa ndugu zetu wa Al-Hikma Foundation. Tunakushukuru sana wana Dar es Salaam. Tunakukaribisha tena kuja kwenye mashindano haya. Kwako wewe sio mara ya kwanza. Tunajisikia faraja umekuja na leo, karibu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwetu sisi wana Dar es Salaam, mashindano haya yanayoongozwa na Al-Hikma Foundation yanao umuhimu mkubwa, si tu mashindano ya kuhifadhi Qur'an tukufu barani au dunia nzima. Kwetu sisi wana Dar es Salaam tunaona ni fundisho na muongozo mkubwa wa maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwetu sisi wana Dar es Salaam zaidi ya watu milioni 5. Ukiangalia kwenye picha ambazo ziko hapa, unaona umati mkubwa ambao hawa wote wanakwenda, hakuna mtu anayelipiwa nauli ya basi, wanakwenda wao wenyewe. Lakini wako wengine wana Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla ambao wanafuatilia mashindano haya, wanafuatilia mwongozo huu ambao Mwenyezi Mungu ameushusha kwetu kwa kupitia Al-Hikma Foundation. Tunawashukuru sana. Wanafanya kazi kubwa sana ya kujenga maadili na mioyo ya wana Dar es Salaam. Wanafanya kazi kubwa sana ya kutuunganisha wana Dar es Salaam. Hatuwezi kusema wana Dar es Salaam tunayo fahari kwa sababu tunavyo askari au tunayo nini. Lakini uwepo wa Al-Hikma Foundation, uwepo wa mashindano haya yanatupa umoja na mshikamano wana Dar es Salaam. Tunawashukuru sana. Mnapokuja viongozi wetu wakubwa kama ninyi, tunajisikia faraja, kwa maana wale watu ambao tunashirikiana nao kuongoza wana Dar es Salaam na ninyi mnawaunga mkono. Tunasema asante sana, karibu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, baadhi ya mambo machache ambayo Al-Hikma imeyafanya, yanafanyika mengi, elimu na nini, mengi sana yanayofanyika. Moja, katika jiji letu la Dar es Salaam, Mheshimiwa mgeni rasmi, tupo vijana wengi ambao wakati fulani tunatamani kuoa, lakini wakati mwingine tunashindwa kwa sababu ya gharama na uoga wa kuingia kwenye gharama. Lakini taasisi hii ya Al-Hikma Foundation imefanya kazi kubwa sana chini ya uongozi wake Sheikh wetu Abdulkadir ambaye ni rais wa taasisi, akisaidiwa na kaka yangu Sheikh Nurdin Kishki. Vijana wengi katika mkoa wa Dar es Salaam na maeneo mengine wamefaidika, na kipindi hiki wameondoka hata nje ya Dar es Salaam. Wamekuja hata katika eneo langu la Vingunguti kufanya hiyo kazi. Tunawashukuru sana. Na ndio maana hata wao wakitualika, wakiwaalika na nyinyi viongozi wetu, tunajisikia faraja kubwa sana. Nje ya hapo, Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi hii na viongozi hawa wa Al-Hikma Foundation kwangu mimi wanayo historia katika moyo wangu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna siku katika mkoa wetu wa Dar es Salaam tulikuwa tuna mkutano mkubwa wa wanawake zaidi ya 6,000. Na mama zangu wale na dada zangu miongoni mwa viongozi waliotamani kusikia mawaidha yao Ni kaka yangu, kiongozi wangu na mlezi wangu, Sheikh Nurdin Kishki. Wakati namuomba kumpigia simu kwamba kina mama wanakuhitaji na wanahitaji mawaidha yako, akaniambia anayo tiketi ya yeye na wasaidizi wake 6, na amealikwa na Rais wa Zanzibar kupitia makamu wa pili wa rais na kupitia katibu mkuu wa Mufti Zanzibar. Leo hii watu wale wote walioridhia Sheikh Kishki abaki mpo ndani ya ukumbi huu, tunawashukuruni sana. Mliridhia aahirishe safari yake ya kuja Zanzibar kwa sababu alikuwa na miadi na wewe Mheshimiwa mgeni rasmi. Aliridhia abaki kwa sababu pia katibu wa Mufti yupo hapa, na yeye akaacha tiketi zake na watu wake wote akabaki kwenye ile shughuli. Hata tuliposema Mheshimiwa mgeni rasmi tukurejeshee tiketi yako, alisema zote ni kazi za Mwenyezi Mungu. Alichokuwa anakwenda Zanzibar kwa sababu ni ya Mwenyezi Mungu, na anachobaki hapa ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Na tukio lile alilolifanya akaacha neno la Sokoropwinyu, mpaka leo hii wana Dar es Salaam tumeendelea kulishika. Hivyo nitumie nafasi hii Mheshimiwa mgeni rasmi kuishukuru sana taasisi hii ya Al-Hikma Foundation kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tunaona sisi ni zaidi ya mashindano ya Qur'an tukufu, ni zaidi ya hapo. Ninajenga mioyo yetu, inakuza maadili ya wana Dar es Salaam, inajenga mmoja na mshikamano wetu. Tunasema asante sana, asalamu alaikum. Karibu sana, karibuni wageni wote. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii nimesikia faraja. Huwa namsikia sikia, namfuatilia fuatilia shehe wangu Abdullah Rashid Al-Sufi. Nikatamani hata nishike naye mkono kwa sababu huwa namfuatilia fuatilia kwenye mawaidha. Ni viongozi mahiri duniani, ni hawa wa Al-Hikma Foundation wamemleta Tanzania. Hivyo Watanzania tuna kila sababu tunapoendelea kuwapata wageni maarufu mashuhuri wanaoitika duniani, ni fahari kwetu sana. Tuendelee kuwaombea Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia afya njema, na sisi tuendelee kuwafuatilia kwa mafunzo yote wanayofanya. Hata leo hii nikasema hapa leo sitoki bila picha. Huwa kwetu sisi ni ngumu kuomba picha, lakini picha ya mgeni rasmi na yeye baadaye lazima niiombe, nivizie vizie, kwa sababu itakuwa sehemu ya historia ya maisha yangu. Asalamu alaikum. Asante sana kwa nafasi.
Tabia ya sikio ni kusikiliza kwa makini maneno makini, na ni vigumu mno maneno ya ovyo kupewa sikio makini, na ni sehemu ya ujuha maneno mazuri na makini yasisikilizwe. Tunakushukuru mkuu wa wilaya kwa neno jema na zuri ulilotupa, na wallahi tuko nawe mara zote na tutaendelea kufanya kazi pamoja. Kwa heshima kubwa sasa na kipekee, naomba nimwalike kiongozi wetu wa imani ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, kaka yetu na ndugu yetu, na ambaye mara zote pia hatuachi kabisa, hutuunga mkono, na kwa kweli ili ujue yuko nasi, ndio maana amejibu swali ambalo limewashinda watu, kwa sababu jambo letu lipo akilini mwake. Sheikh wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, Sheikh Walid Alhad Omar, naomba kwa heshima kubwa nikualike utoe salamu zako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil qail yu'ti al-hikma man yasha wa man yu'ta al-hikma faqad utiya khairan kathira ila akhiril aya.
Wa sallallahu wa sallama ala habibihi Sayyidina Muhammadin sayyidil qail alhikmatu dhalatul mu'min fa ainama wajadaha akhadhaha. Amma ba'd, Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa viongozi wote wa serikali na mashehe mliokuwepo hapa na waalikwa wote wenzangu, kwa kuchunga muda niseme kama wanavyotufundisha wanasiasa kwamba izingatiwe, nimeizingatia itifaki. Baada ya hayo niwaamkie wote kwa maamkizi mema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nikukaribishe wewe na msafara wako wote. Karibu sana Dar es Salaam, jiji la amani. Jisikie upo pahala salama. Na niseme tu kama anavyozoeleka mara nyingi kusema, tunatamani kukwambia jisikie uko nyumbani, la usio kuhofia na kutojua nyumbani kwenu unafanyiwa nini, lakini jisikie uko nyumbani. Kwa hayo hayo ambayo utakayoona Dar es Salaam. Karibu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nitangulize shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotujalia sote kuhudhuria hifla hii ya uzinduzi wa mashindano ya Qur'ani ya mara ya 26 yanayoandaliwa na ndugu zetu taasisi ya Al-Hikma chini ya rais wake mzee wetu Said Abdul Qadir Al-Ahdali. Mwenyezi Mungu atawilishe umri wake, wakishirikiana kwa pamoja kwa nguvu kubwa na ndugu yangu Sheikh Nurdin Kishki, nawe Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika mambo yako. Salamu zangu za mkoa kwa ofisi ya Mufti BAKWATA Dar es Salaam, kwanza ni kuwapongeza taasisi hii ya Al-Hikma kwa kuendelea na jambo hili kubwa. Kuanzisha jambo sio kitu kigumu, ni kitu chepesi sana, lakini kudumu nalo, kwenda nalo kwa consistency. Sote twajua Qur'ani na yaliyomo ndani ya Qur'ani ni mambo mazito. Mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameita qaul thaqil. Tumekupa qaulan thaqila, anaambia mwenye Mtume Muhammad, tumekupa neno zito. Hata akafikia pahala kutoa mfano, lau anzalna hadha alquran ala jabalin la raaitahu khashian mutasaddian min khashyatillah. Hii Qur'ani lau tungeamua kuiteremsha juu ya jabali kubwa mlijualo, ungeliona linavyonyenyekea na hatimaye hata kupasuka kwa uzito wa Qur'ani. Hii inatufundisha nini? Qur'ani ni jambo zito, basi hata kwenda nalo linataka uende nalo kwa uzito. Mmedumu nalo kwa muda wa miaka 26. Najua kuna changamoto nyingi mmepambana nazo, misukosuko kama kawaida ya jambo la kheri, lakini Mwenyezi Mungu atazidi kuwafanyia wepesi na mtakwenda nalo mpaka hapo atakapo irithi Mwenyezi Mungu ardhi na vilivyomo. Neno letu sisi ofisi ya mkoa wa Dar es Salaam tunawaambia kwamba mnatusharifisha sana. Ingewezekana zawadi hii mkaifanya Dodoma, na ndio makao makuu ya nchi, lakini tunaona mji kama Arusha, Mwanza ni miji ya kitalii, mambo makubwa mengi hukimbizwa huko, lakini Zanzibar kwa mheshimiwa mgeni rasmi, lakini bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analitawalisha jambo hili kubaki hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo salamu zangu wana Dar es Salaam, tulipokee, tuwapokee Al-Hikma, tuwape ushirikiano. Ofisi ya BAKWATA iko pamoja na nyinyi usiku na mchana kama tunavyoona, hata wakati wa mvua, kiangazi, kwa lolote lile tutashirikiana kwamba hili Walidi ndugu yetu mdogo wetu unaweza kulifanya wewe, lisimamie, sisi tutakwenda nalo pamoja. Kwa ufupi wa maneno haya, nashukuru kwa kunipa nafasi hii na inshallah tuko pamoja. Wal afwa minkum.
Naam, asante sana shekhe wetu na kiongozi wetu wa imani katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa dhati maneno mazuri.